Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kwa heshima kubwa mbele ya hawa wazee na ndugu zetu wa Moshi Mashariki nikitambua kwamba wana changamoto kubwa sana ya maji, changamoto kubwa sana ya maji na mpaka wa manispaa ya Moshi na kata hii ya Moshi Mashariki. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nimesimama hapa, anaitwa Morris Makoi. Nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi kwa miaka 10 na diwani wa kata wa Kaoni kwa miaka 15. Kiashirio kwamba nina uzoefu kabisa na jukumu naloliomba mbele yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa mimi ni jobless, sina kazi. Maana mtu anaweza kusema mimi ni mkurugenzi, mwingine akasema mimi nasoma Uingereza nini, lakini mimi sina kazi. Nimekuja kuomba kazi. Hodi hodi Moshi Mashariki.
Karibu.
Nimekuja kuomba kazi, mnipe kazi ya utumishi wa ubunge wa jimbo la Moshi Vijijini, kwa sababu kwa uzoefu wangu mwenyekiti, nimeona kwamba tatizo kubwa linalosumbua na changamoto nyingi za jimbo hili ni ukosefu wa uongozi. Pale ambapo mbunge anapochaguliwa anashindwa kuweka ofisi yake katika mfumo wa kuwafikia wananchi na kutatua matatizo yao kwa wakati. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi naamini kama mgombea nimekuja na mpango. Kwa hiyo naomba niwauzie huu mpango kwa bei ya bure, hamlipi pesa, mtaupokea mkiukubali tarehe 4 mnatiki. Morris Makoi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jimbo mimi nitaligawa katika portion 4, kanda 4. Kanda ya Moshi ni 1, kanda ya Uru 2, kanda ya Kibosho 3, kanda ya Tambarare 4. Na kila kanda tutachagua mtu mmoja ambaye atafanya kazi na mbunge kama jicho la mbunge kutoka eneo husika, ambaye atakuwa anashinda huku kwenu vijijini akiratibu matatizo yenu na kuwasilisha kwa ofisi ya mbunge kila siku jioni saa 9:30. Na mtu huyu Mheshimiwa Mwenyekiti tutampa usafiri, tutampa na ofisi, na matatizo yale yakifika yatapokelewa na katibu wa mbunge, atayaratibu na kuhakikisha mbunge kabla hajalala siku hiyo anapata taarifa zote za jimbo lake. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kuangalia mambo madogo madogo ambayo anaweza katatua na yale ambayo anaweza kawekewa mpango wa muda mfupi na muda mrefu. Mwenyekiti, kutokana na mpango huo, kila baada ya miezi mitatu tutafanya kikao. Tutahusisha madiwani wote, wenye viti wote wa vijiji, wenye viti wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, viongozi mashuhuri kutoka eneo husika, kwa maana viongozi wa dini na kadhalika. Tutawakilishwa pia na ofisi ya mkuu wa polisi wa wilaya na mkuu wa wilaya kulingana na changamoto ambazo tunazo mezani za kujadili wakati huo. Baada ya majadiliano, mwenyekiti, tutagawana kazi. Wenye viti wa vijiji watapewa kipande chao wakahangaike nacho, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi kipande chao, madiwani watachukua kipande chao wapeleke kwenye baraza la madiwani, na wale wengine wote ambao tunaona kwamba kuna mambo yanawahusu kwa ajili ya kusaidia kutatua utatuzi wa changamoto za wananchi ziwasilishwe pale. Mwishoni mbunge atabakia na yale majukumu makubwa, kwa sababu ana forum, anaweza hata akachangisha akaenda mpaka serikalini kwa waziri na maeneo mengine kwa ajili ya ile changamoto kubwa. Lakini mwishoni, mwenyekiti, maswali ya mbunge wetu bungeni yatatokana na michango na changamoto ambazo zimewasilishwa kwa mbunge. Badala ya mbunge kuuliza maswali ya nyongeza na yale mengine ambayo hayana tija kwa wananchi ambao wanaongoza. Mwenyekiti, maana yake ni nini mpango huu? Mpango huu unarejesha mamlaka kwa wananchi waliomchagua mbunge. Kwa hiyo wananchi wana uhakika muda wote ambapo mbunge yuko madarakani wana uwezo wa kumfikia, kwa sababu kuna mwakilishi anazunguka mtaani na kwenye hizo kanda kila siku asubuhi na jioni, isipokuwa Jumamosi na Jumapili. Mwenyekiti, natambua pia kwamba kuna changamoto ya barabara. Moshi Mashariki kuna baadhi ya barabara ya lami, lakini kuna barabara za pembezoni ambazo hazipitiki. Ofisi ya mbunge itaanzisha kitengo kinachosimamia ujenzi wa barabara katika ile level ya kawaida wakati tukisubiri nguvu ya serikali kuu. Na kwa kufanya hivyo, kama mbunge nitanunua greda na vifaa vingine ambavyo vinawezesha hilo jambo kufanya kazi kwa wakati. Greda ile itaendeshwa kwa fedha za mfuko wa jimbo baadhi kutokana na kufuata sheria, lakini pia kuna fedha za mbunge analipwa za mafuta ya kuzunguka jimbo, tutaziunganisha pale. Tutaunganisha pia fedha milioni 2 tulizotenga kila mwaka halmashauri kwa ajili ya kila kata kutatua changamoto za barabara zile ndogo ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yawezekana nyuma ya barabara hii ukawa na shimo kubwa.
Lakini namna ya kuziba ile shimo inawezekana diwani hana pesa, hakuna mtu ana pesa. Kama mbunge anapata taarifa kila siku jioni, anaweza akatuma lori la moram la 100,000, shimo likazibwa, wananchi wakafurahia maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko changamoto za hospitali. Wagonjwa wanazuiliwa hospitali kwa kudaiwa fedha nyingi. Kama mbunge anapata taarifa kwa siku, anaweza akapiga simu kwa waziri akaondoa ile zuio la ile gharama. Wako watu wanashindwa kwenda kuzika wapendwa wao kwa sababu ya kukosa hata usafiri wa kupeleka mwili makaburini. Hiyo ni simu moja tu mwenyekiti, mbunge anapiga kwa mkurugenzi wa halmashauri, anachukua gari, anaweka mafuta, anachukua mwili wa yule marehemu, wananchi wanaenda kuzika na shida inatatulika. Sasa mwenyekiti, kwa mfano tatizo la maji hapa Old Moshi Mashariki. Tatizo la maji hapa linatokana na MUWASA. MUWASA kila wananchi wakitoa maoni yao hawataki kusikiliza. Badala yao wanataka wao wasikilize wao, hata kama wale wananchi maji hawapati. Sasa mwenyekiti, kwenye la maji nimesema ukanda wote huu kuanzia Kimochi, Old Moshi Mashariki, Magharibi, Uru Mashariki na kwingineko kwenye matatizo ya maji, mimi nitasimama na wananchi. Sio tunaelewana? CCM oye! Mimi nitasimama na wananchi kuhakikisha kwamba serikali inakaa na wananchi kuona kwamba mahitaji yao nini ili watimizie, maana ndio wajibu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka wa manispaa ya Moshi na kata ya Moshi Mashariki umekuwa ni mgogoro wa muda mrefu. Yawezekana ni kutokana na taarifa kutokufika kila mara. Nitahakikisha nafuatilia mgogoro wa mpaka wa Moshi Mashariki na manispaa ya Moshi mpaka umalizike. Mtu anaweza kauliza, ulikuwa mwenyekiti wa halmashauri, kwa nini hukushughulikia wakati huo? Mheshimiwa Mwenyekiti, yawezekana jambo hili linatokana na mkinzano wa sheria. Na mimi nikienda bungeni nitashirikiana na wabunge wenzangu kuhakikisha kwamba sheria zinazokwaza jambo hili zinarekebishwa ili wananchi wa Moshi Mashariki waweze kutatua tatizo hili, waondokane na ile hali ya kuilaumu serikali kila siku kwamba haiwatendei haki.